Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho.
MDOGO WAKE NA YESU.
Mioyoni mwenu, sura ya 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sio neno dogo hili. Kila kitu kinawezekana ukiamini. Ukimwamini Mungu, kila jambo linawezekana. Narudia tena, macho ya kawaida yanaweza yakaona haiwezekani, lakini ukimwamini Mungu, hii hakuna jambo lisilowezekana. Nataka niongee hapo kidogo, nikupe mfano mdogo sasa. Ndio huo tumesoma katika Mambo ya Nyakati huko, tumepita ile Nyakati wa Pili. Wanaambiwa hawa watu, hamtahitaji kupigana leo. Kwenye hii vita hamhitaji kufanya nini? Kupigana. Simameni tu na mkatangulize watu wa kuimba. Kwa akili za kawaida hili jambo haliwezekani. Hata mimi, wewe unakuja una vita, halafu ninakuambia nenda ukaimbe. Si unaweza ukaniona kama mtu wa ajabu sana, yani kama sijashughulikia tatizo lako, kwa sababu mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya wanadamu, na njia zake za kusolve mambo ni tofauti. Yesu anasema msifadhaike. Unapoondoka kwenye kumwamini Mungu, fadhaiko lazima likupate kwenye jambo lolote. Vita ina tabia ya kufadhaisha. Unapopitia maisha magumu, ugumu wowote, huwa kunatokea hali ya kufadhaika ndani. Kwa Kiswahili kingine, unapoteza matumaini, unaona umefika mwisho, unaanza kuona haiwezekani. Na unapoanza kufadhaika, unapoanza kuogopa, unapoanza kutetemeka, matokeo yake unakwenda kuchukua maamuzi mabovu. Wote waliochukua maamuzi mabovu ni kwa sababu hali ya kumwamini Mungu iliondoka. Hali ya kumwamini Mungu ikiondoka ndani yako, ukiondoka kwenye kumwamini Mungu, fadhaiko lazima likupate. Kila kitu kitakuwa kigumu kwako. Maisha utaanza kuyaona magumu, uchumi utaanza kuona mgumu, familia utaanza kuiona ni kubwa imekuelemea, majukumu utaanza kuyaona ni mazito, kwa sababu umeondoka kwenye kumwamini Mungu. Ulipokaa katika kumwamini Mungu, yeye ukimwamini ana kazi moja kabla ya kukupa vitu, huwa anakuhakikishia ndani yako, anaweka uhakika ndani yako, hata kama huoni, lakini ndani kunakuwa na faraja, ndani kunakuwa na tumaini, ndani yako kunakuwa na ujasiri. Lakini watu wa nje, angalia mtu mmoja aliyekuwa anamwamini Mungu, pamoja na kuyaona yale majitu marefu, lakini yeye anasema hivi, Mungu, haleluya, ikiwa anatufurahia atatuingiza hiyo nchi. Haijalishi wenyeji wake ni wakorofi, haijalishi nchi inakula watu, haijalishi watu ni warefu, haijalishi wenyeji ni wa namna gani, yule aliyesema atatupeleka kwenye hiyo nchi atatupa. Wengine wanasema nyamaza wewe, unaona yale majitu, nani atapigana yale majitu? Lakini mtu mmoja anayemwamini Mungu akasema, ni nani huyo asiyetahiriwa? Ni nani huyo ayatukana majeshi ya Mungu aliye hai?
Leo